Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimu salihat wa bi sharafihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Wa ba'd, yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wa yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi surati al-Baqara, haythu qala jalla jalaluhu, la ta'buduna illa Allaha wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin-nasi husna wa aqimus salata wa atuz zakata thumma tawallaytum illa qalilan minhum wa antum muridun. Leo kwa huu muda ambao tuko nao, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutagusia tu maana ya al-ihsani, tuelezee kwa uchache wa elimu yetu ihsani ni kitu gani, Mwenyezi Mungu amezungumza nini ihsani, na sisi na hiyo ihsani tuko namna gani? Kila kitu katika dunia ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba kina ihsani. Kuna kile sisi twajua kina ihsani, kuna kile ambacho sisi hatujui kuwa kina ihsani, lakini kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba kina ihsani. Ihsani maana yake ni wema. Wema hiyo ihsani, kalima ihsani ndani ya Qur'ani kimekuja zaidi ya mara 30. Kuna mahala pengine pamekuja ihsanan wa tawfiqa, kuna pahala pengine pamekuja husna. Maana hiyo hiyo moja tu, ihsanan wa husna. Ihsanan ni wema, husna ni wema. Husna ni uzuri, ni ule wema. Wema ndio huo uzuri, na ihsanan bado ni huo wema, ndio huo uzuri. Uzuri na wema, na wema na uzuri ni neno moja tu hilo. Fulani amenifanyia wema, fulani amenifanyia uzuri. Kullu maarufi sadaqa, kila jambo lema ni sadaka, kila jambo jema ni sadaka. Kullu maarufin sadaqa, kwa kila jambo ambalo ni lema, basi Mtume salawatullahi wasalamu alaihi wasema hilo jambo umetoa sadaka. As-sadaqatu, Mtume alipotuambia as-sadaqatu tutfi'u ghadabullah, sadaka inazima hasira ya Mwenyezi Mungu. Naam, ni kweli sadaka inazima hasira za Mwenyezi Mungu.
Ndo wanazuoni wa fiqh wakasema hunaka zakatul mal, kuna zaka ya mali. Zaka ya mali idha hala alhaul, yale mali yakizungukiwa na mwaka, umeyachuma mali yako, sharti kuwa kwanza kiwango cha kutoa zaka kimefika cha yale mali yako. Sharti ya pili kwamba yale mali yako yamezungukiwa na mwaka. Kwanza kiwango cha kutoa zaka yale mali yamefika, kisha yale mali yako pia yamezungukiwa na mwaka, kisha mali yako ni mali ya halali. Hiyo ndio sharti ya kwa wewe. Kisha ni mali ya biashara, yale mali yawe ni mali ya biashara, yani wafaidika nayo ndani ya yale mali kuna faida pale wapata kila siku, kila mwezi wapata faida kwa kila wakati. Hapo sharti yake ni sharti uyatolee zaka, lakini baada ya kuwa kiwango cha mali kimefika cha kutoa zaka, alafu yale mali pia yamezungukiwa na mwaka, yamepitiwa na mwaka, mwaka huu umeanza mpaka mwaka mwingine. Ikiwa kiwango hakijafika, basi hufai kuyatolea zaka, na ikiwa ni mali ya haramu hufai kuyatolea zaka. Hiyo katika ihsani ya mali, kuyatengeza mali mpaka yaitwa mali, ni sharti uyatolee zaka. Hiyo ndio ihsani katika mali. Ihsani katika mwili wa mwanadamu ni kutendea haki, ni kutendea haki mwili ambayo mwili wenyewe ni amana ya Mwenyezi Mungu amekupatia wewe binadamu. Hapa tuzungumzia binadamu kwa jumla, ataingia ambaye ni Muislamu, ataingia ambaye si Muislamu, sababu Qur'ani ikishuka na Jibrili, kwanza Qur'ani ilikuwa katika Baitul Izza, Baitul Izza wenyewe wasema, kisha ikashuka polepole na Jibrili. Jambo likitukia Qur'ani, Mwenyezi Mungu amwambia Jibrili, mwambie Muhammad kitu kadhaa. Qur'ani imeshuka polepole, tadrijia, shay'an fa shay'an, polepole Qur'ani. Lazima jambo litokee katika ardhi, kisha ndio Jibrili aambiwe na Mwenyezi Mungu, mwambie Muhammad kitu kadhaa. Ndio Qur'ani ile itakuwa Muhammad amesomewa na Jibril, malaika Jibril. Sasa ihsan ya mwili ni mwanadamu kufanyia haki mwili wake. Haki ya mwili wako ndio Mwenyezi Mungu, ukiangalia vizuri katika haki ya binadamu kwa jumla, awemo Muislamu asiokuwa Muislamu, amwekea kufunga. Ukiangalia kufunga, hata wale kaumu zote zilizopita, kaumu za Mtume Adam walikuwa wako nayo kufunga, walifunga namna yao mbali tofauti na sisi. Kaumu wa Mtume Nuh ilikuweko kufunga pia, walifunga namna yao mbali tofauti na sisi, mpaka akaja Mtume Musa. Mtume ni wengi, tuwezi kuwataja wote kwa jumla, mtume ni wengi sana. Akaja Mtume Musa ambaye kitabu chake ni Taurati, nao pia ndani ya Taurati wakawekewa kufunga namna mbali na sisi. Akaja Mtume Daud ambaye kitabu chake ni Zaburi, kufunga nao kakiwa ndani. Kisha Wanakufunga pia ndani ya ile Injili, lakini kufunga kwao tofauti na sisi. Katika kufunga kuna ndani al-ihsanu, wema. Katika kufunga ndani kuna ihsani. Maradhi mengi lau mtu atakuwa nayo, sukari, presha, ulcers na mengineyo mengi tu, ukiwa wafunga kuna energy fulani au dawa fulani Mwenyezi Mungu ameweka katika kufunga. Ndio pale unaona maradhi mengi katika mwili huondoshwa na mtu kujinyima kula, kujinyima kunywa. Maradhi mengi yapatikana katika vyakula, kula zaidi na kunywa zaidi. Maradhi mengi yapatikana hapo. Ukienda ukapimwa ukaonekana una maradhi fulani, basi dokta ambaye amebobea vizuri akwambia, hebu angalau mafuta yako katika mwili ni mengi, hebu jaribu hata kama hukufunga, lakini jiweke na njaa, kisha kitu kadhaa usile, kitu kadhaa usile, kitu kadhaa usile. Vitu vyasababisha maradhi katika mwili ni mafuta mengi. Vitu vyasababisha maradhi katika mwili ni kemikali nyingi, mfano Royco, mfano hizi club soda zenyewe na vinginevyo vingi tu, chumvi nyingi, sukari nyingi, pilipili. Hivyo ndio vitu ambavyo mtu akivitumia mara nyingi vinamtesa katika mwili wake. Lakini hata kama si saumu, hebu jaribu ku avoid vitu kama hivyo, utaona natija yake. Al-ihsan katika mwili wa binadamu ni kuacha kufanya uharibifu viungo vyake, viungo vyake aache kufanya uharibifu. Hiyo ndio ihsani ya mwanadamu katika mwili wake. Yeye mwanadamu mwenyewe ajinyime kuacha uharibifu. Uharibifu ni vipi? Uharibifu mwanadamu, uharibifu wake katika mwili wake ni kutia vitu katika tumbo lake, alafu vile vitu anateuka namna mbaya. Mfano, ukinywa pombe katika mwili wako, hata ukizungumza na mtu wafunga mdomo, washika mdomo hivi, waona aibu kunywa pombe. Uharibifu katika mwili wako, ukitumia tumbaku ya unga, ukizungumza na mtu waka kama bubu, kama bubu, washika mdomo. Kama kweli ni kitu kizuri hiyo tumbaku ya unga, kwa nini ushike mdomo? Uharibifu katika mwili wa mwanadamu, ametumia miraa na migoka mpaka meno yenyewe, kaifia namna ya Mungu ile meno alivyoiumba, yale meno namna alivyoyaumba Mungu sio kama yalivyo, ima yamegonga, ima ni vipande vipande, ima yamekuwa rangi nyeusi tofauti. Meno zote ni nyeupe, lakini kwa sababu amefanya uharibifu, mwili wake hakufanya ihsani, yale meno yake yamegeuka rangi, yamekuwa rangi sampuli nyingine. Hata akizungumza na wewe wamjua tangu akiwa mtoto, akija akitumia ule uraibu na ule uharibifu, wakati azungumza na wewe anaficha meno yake, akicheka acheka kama bubu, hataki kutoa meno, kwa sababu meno ameyaharibu kwa kukosa kufanyia ihsani meno yake. Yale meno yake mtu amekosa kuyafanyia ihsani. Mtu ametumia vyakula vya mafuta mpaka tumbo yake imeshuka, imekuwa kama mwanamke mjamzito. Wakati akikuona wewe ambao mjua ujana wake, aona aibu kuangalia, angalia chini huku, alafu ana tabia kuvaa nguo Vitu na kujifanya na raha nyingi mpaka tumbo likamshuka, limekuwa kama mjamzito miezi 12 au miezi 11 au miezi 9. Na si kila mtu ambaye abeba ujauzito, si kila mwanamke abebaye ujauzito akawa tumbo lake limefura kama Mount Kenya. Hapana. Pana wanawake wengine anabeba ujauzito mpaka siku ya kujifungua imefika, amejifungua, wenye kumjua, kwani ulikuwa mjamzito? Yaani ile ujauzito wake Mwenyezi Mungu ameustiri katika mbavu na mbavu, akaulea ndani ya tumbo Mwenyezi Mungu ujauzito wake mpaka akajifungua. Mwanamke aweza kuwa ni mwembamba akawa na ujauzito usimjue mpaka ajifungue. Mwingine akawa mnono ukamjua tumbo lake ukamfahamu kwamba huyu ni mjamzito. Kila mtu Mwenyezi Mungu alimuumba na maumbile yake, lakini hapa tunazungumzia ihsani ya mtu kukosa ihsani kuifanyia nafsi yake mwenyewe, akawa ameamua kujiharibu yeye mwenyewe kama yeye. Sasa hiyo ni ihsani umekosa kuifanyia nafsi yako na mwili wako, unakuwa namna hiyo. Muona kila kitu kina ihsani. Alafu kuna ihsani ya mtu kumfanyia mwingine. Ihsani ziko sampuli nyingi kweli kweli. Ihsani ya Mwenyezi Mungu kwa wanadamu ni kule kwamba Mwenyezi Mungu kuwa wewe amekuumba binadamu, fi ayi suratin ma shaa rakabaka, ile kwamba Mwenyezi Mungu wewe amekuumba binadamu, alafu umbile lako amekutofautisha na nguruwe. Ihsani hiyo. Umbile lako Mwenyezi Mungu amekutofautisha na kondoo. Ingekuwa ni kondoo sasa hivi umechinjwa, tumekulia pilau njeri. Ungekuwa ni kuku kwa gredi, tumekuchinja, tumekula supu. Ungekuwa wewe ni samaki, tumekuvua, tumekulia mchuzi wa sima, tumekulia mchuzi wa sima, kwa samaki. Ihsani ya Mwenyezi Mungu akataka wewe uwe binadamu. Hivi vitu ambavyo wewe saa hizi wavichinja ukivila, wavua baharini ukila samaki, waenda msituni kuwinda digdig, nyati, ukala nyama zao. Hii ni ihsani ya Mwenyezi Mungu amekuwekea wewe kutumia hivi vitu duniani. Hii ni ihsani ya Mwenyezi Mungu kukuwekea wewe mwanadamu kutumia hivi vitu duniani. Je, wewe ihsani yako kwa Mwenyezi Mungu ni ipi? Swala hili, swala zito, kulijibu ni vigumu sana. Mwanadamu, ihsani yako wewe kwa Mwenyezi Mungu ni ipi? Mwanadamu ihsani yake kwa Mwenyezi Mungu, tangu wale wanadamu Mayahudi na Manaswara mpaka sisi, ihsani yetu ni kumponda Mwenyezi Mungu. Ihsani yetu ni kumlaumu Mwenyezi Mungu, kumlaumu Mwenyezi Mungu. Ihsani yetu ni kumuasi Mwenyezi Mungu. Ihsani yetu ni kufanya uharibifu katika dunia. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Hapa kuna maneno malaika wameyazungumza wakati Mwenyezi Mungu alivyoamua kwa pawa yake, kwa elimu yake na ihsani yake Mwenyezi Mungu kuwa mimi baada ya kuumba mbingu na ardhi, kuumba malaika na majini, Nitamuumba binadamu kwa mapenzi yangu Mwenyezi Mungu, nitamuumba binadamu kwa ihsani yangu mimi Mwenyezi Mungu, nitamuumba binadamu bila kumshauri kiumbe yoyote ule. Kweli Mwenyezi Mungu akaumba binadamu, akakuumba wewe na mimi na wengineo ambao wanatusikia, na wengine ambao hawafungi saumu, na wengine ambao wanajificha wakala, na wengine ambao wanakunywa maji kwa siri wakisingizia wamefunga. Kifika jioni na hiyo matende yake na sigara yake na maji yake na juisi yake na soda yake, amekuja amekaa msikitini. Huyo mwadhini ataadhiniwa saa ngapi? Huyo mwadhini ataadhiniwa saa ngapi? Kumbe hakufunga, kumbe hakufunga kamwe huyu. Je, ihsani yako kwa Mwenyezi Mungu ni ipi? Mwanadamu ana ihsani kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe amuumba mwanadamu, walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimi, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimi, na wallahi hakika tumemuumba binadamu fi ahsani, katika umbile bora zuri zaidi. Ahsani taqwim, umbile zuri zaidi. Hapa yamaanisha kuwa Mwenyezi Mungu ameumba mwanadamu tofauti na malaika. Mwanadamu ana umbile zuri kuliko malaika. Yamaanisha hapo mwanadamu aliumbwa vizuri zaidi, vizuri zaidi kuliko majini. Hakuna aya hata moja Mwenyezi Mungu aseme laqad khalaqna al-jinna fi ahsani taqwim, tumeumba majini katika umbile zuri zaidi, umbile madhubuti zuri zaidi. Hakuna katika aya kwamba Mwenyezi Mungu aliwaumba majini katika umbile zuri zaidi. Hakuna Mwenyezi Mungu azungumza ndani ya Qur'ani kuwa aliumba malaika katika umbile zuri zaidi. Aliumba malaika kupitia kwa nuru, mwangaza. Ameumba majini, aliwaumba na miale ya moto, minari samum, ameumba na moto, miale ya moto. Hawa waliumbwa na nuru, mwangaza. Hawa waliumbwa na miale ya moto, moto waliumbwa na moto hawa. Mwanadamu aliumbwa na mchanga, dongo la mchanga. Kisha Mwenyezi Mungu huyu aliumba hawa kabla ya binadamu, azungumza huyu binadamu nimemuumba katika umbile zuri zaidi, madhubuti zaidi. Ingawaje mwanadamu ukimwangalia ni mifupa na nyama na damu, ni mifupa na nyama na damu. Kitu ambacho chamsaidia binadamu ni afya. Grisi ya mwanadamu ni maji ya kiume ambaye ni manii. Hiyo ndio grisi ambayo ndio afya ya mwanadamu. Hiyo ni ihsani ya Mwenyezi Mungu kuamua kumuumba binadamu pasina kushauri chochote. Lakini mwanadamu hana ihsani ya kumfanyia Mwenyezi Mungu. Huoni mwanadamu wewe una dhuluma kwa Mungu? Hujioni binadamu kwamba dhuluma yako ni kubwa? Unabaki ikiwa wewe ni maskini, unamwambia Mwenyezi Mungu, kwa nini Mwenyezi Mungu umenifanya maskini? Walaumu. Kwa nini Mwenyezi Mungu umenifanya fukara? Walaumu. Kwa nini Mwenyezi Mungu umenifanya kiwete? Walaumu. Kwa nini Mwenyezi Mungu umenifanya kipofu? Walaumu, mlaumu Mwenyezi Mungu. Kwa nini Mwenyezi Mungu ukunifanya mimi mrefu? Walaumu. Kwa nini Mwenyezi Mungu ukunipa nywele singa ukanifanya mweupe? Walaumu hivyo. Huna ihsani wewe mwanadamu.
Antabudallaha, ni wewe muabudu Mwenyezi Mungu, kaannaka tarahu, kana kuwa wewe unamuona. Yani wewe ukimwabudu Mwenyezi Mungu umwabudu kama Mungu unamuona. Imani yako ikupelekee kwamba hapa Mwenyezi Mungu mimi namuona Mwenyezi Mungu, nikitetereka hapa Mwenyezi Mungu ataniuliza kwa nini hukufanya namna kadhaa, umefanya namna kadhaa. Yaani imani yako yote ikupelekee kuwa nikimkosea Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu sina njia ya kumkimbia. Nikimuudhi Mwenyezi Mungu sina njia ya kumkimbia. Nikimkasirisha Mwenyezi Mungu sina njia ya kukwepa. Itakuwa sahihi ni ihsani yako wewe kwa Mwenyezi Mungu, itakuwa ni ihsani yako wewe kwa Mwenyezi Mungu. Kule kuwa na hofu na kutofanya maasia, hiyo ndio ihsani yako kwa Mwenyezi Mungu. Kule kukubali kumridhisha Mwenyezi Mungu, hiyo ndio ihsani yako kwa Mwenyezi Mungu. Kule kukubali wewe twaa kumtii Mwenyezi Mungu aliyokuamrisha kuyafanya kwa wakati, hiyo ndio ihsani yako kwa Mwenyezi Mungu. Kule kutomwasi Mwenyezi Mungu, kukataa maasia, hiyo ndio ihsani yako kwa Mwenyezi Mungu. Ndio antaabudallaha, ni umwabudu Mwenyezi Mungu kaannaka tarahu, kana kuwa wewe unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ikiwa wewe humuoni Mwenyezi Mungu, basi yeye Mwenyezi Mungu akuona. Kwa sababu kuna wengine wakwambia, wewe Mungu ulimuona wapi? Mimi tangu nimeumbwa sijamuona Mungu. Wewe Mungu ulimuona wapi? Hili swala ni zito sana, na hili ni swala la kijuha. Fa in lam takun tarahu, ukiwa wewe humuoni Mwenyezi Mungu, fa innahu, hakika Mwenyezi Mungu yaraka. Watakallubaka fi sajidin, wale wenye kusujudu wale, Mwenyezi Mungu akupeleleze wewe kila wakati wa ibada ukifanya wewe ibada ya Mwenyezi Mungu ambayo anaikubali ni ibada ya ndani ya Uislamu, ibada ambayo Mwenyezi Mungu anaikubali akakulipa wewe malipo mazuri akhera ni ibada ambayo iko ndani ya Uislamu. Kuna Mkristo mmoja ameulizwa, wewe uamini Mwenyezi Mungu? Sema naam. Akasema namwamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, naamini dini moja. Akasema naamini Taurati, naamini Injili, naamini Zaburi, naamini Qur'ani. Kisha akaulizwa, kwa nini basi usilimu, haugeuzi dini yako ukaingia na Uislamu? Akasema mimi naamini dini ya kweli. Akauliza dini gani? Akasema naamini madhabahu, sijui madhabahu, kitu kama hicho. Amezungumza naamini madhabahu. Madhabahu alipoulizwa akasema ni the Holy Spirit. Yaani ni mzungu, ajua kizungu, mweusi lakini anajua kizungu, mzungu mweusi, ni mzungu mweusi. Asema madhabahu ni the Holy Spirit. Akaulizwa hiyo the Holy Spirit maana yake ni nini? Tafsiri Kiswahili akasema ni nguvu, ni power ambazo zimeenea kwa kila mahala, ndio maana the Holy Spirit. Anaamini, asema anaamini dunia moja, kwamba hii dunia ni moja, Zaburi anaamini, Injili anaamini. Anaamini kuwa dini ni moja tu, sio dini nyingi. Lakini yeye kwa nini hutaki kusilimu ukaingia katika hiyo dini moja? Asema la, mimi niko katika dini moja. Ipi? Madhabahu. Madhabahu nini? The Holy Spirit. Yani spirit ni nguvu. Anaamini hiyo. Uislamu hataki. Usiwe kama huyo. Huyo kwa ufupi hakuna kitu anaamini. Anaamini shetani. Faman yakfur bitaghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati wuthqa la infisama laha wallahu samiun alim. Mwenye kuamini Mwenyezi Mungu faqad istamsaka bil urwati wuthqa, faqad istamsaka, hakika ameshikana bil urwati wuthqa, na kamba ngumu madhubuti isiyotetemeka isiyokatika. Wallahu, na Mwenyezi Mungu samiun, ni mwenye kusikia, alim, ni mjuzi Mwenyezi Mungu, tena mjuzi sana zaidi. Ikiwa kweli waamini Taurati, waamini Injili, waamini Zaburi, waamini Qur'ani, basi kwa nini usipige shahada? Kwa nini usishuhudie an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah? Wakaa kama popo nundu. Popo ni upi? Popo kwa lugha ya Kizungu anaitwa mammal. Akipata ujauzito haangushi mayai. Usiwe kama popo, jiweke upande mmoja ujulikane. Wewe ni mpagani ujulikanwe, wewe ni Mkristo ujulikanwe, wewe hauna dini ujulikanwe. Tena afadhali kinyonga kuliko popo. Ndio wazungu katika kizungu chao popo wakamwita the mammal, mammal, yani si ndege, si mbuzi, si nyoka, si panya, si paka, si binadamu. Ndio wakamwita mammal, sijui mammal, mammal, kitu kama hiyo, mammal, akaitwa namna hiyo. Na wewe usiye popo, tangaza msimamo wako. Mimi ni Muislamu, piga shahada, njoo msikitini. Mimi ni mpagani, nenda kwa upagani wako huko na wapagani wenzio, mkaishi pamoja huko, fanya upagani wako kwa wapagani wenzio. Wewe ni Mkristo, nenda kwa Ukristo wenu huko, ukapiga makofi, haleluya, Bwana asifiwe. Nenda huko, hao ndio wenzako hao. Yaani kila mmoja akae kwa wale watu ambao wamefanana, sio watu hawajui wewe ni Mkristo, hawajui wewe ni mkafiri, hawajui wewe ni Muislamu, hawajui wewe huna dini, hawakuelewi watu. Ni makosa, ni makosa makubwa sana. Ikiwa ni Muislamu, kaa Kiislamu. Ikiwa ni mpagani, kaa kipagani. Ikiwa ni kafiri, kaa kikafiri. Ikiwa wewe huna dini, kaa hivyo hivyo namna huna dini. Usikae hueleweki eleweki. Watu ambao hawaeleweki duniani ni Mayahudi. Watu ambao duniani hawaeleweki ni Mayahudi. Mayahudi ndio watu waovu namba moja duniani. Mayahudi ndio watu wakorofi duniani namba moja. Mayahudi walikataa vitabu vyote. Wamemkataa Mtume Musa na Taurati aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Kwanza wamemkataa Mtume Musa, Mayahudi. Taurati wakaikataa tangu Mtume Musa ni barobaro mpaka Mtume Musa akafika miaka 40, akapita 40, Akawa mzee. Wamekataa Mtume Musa katan kabisa, katan, wamekataa Taurati kabisa, hawaitaki Taurati. Basi kama kuna mtume amtaki kabisa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambao kwao si mtume kabisa, hafai kabisa, Mtume Muhammad. Huyu Mtume Muhammad kwao si mtume kabisa, kwa sababu wao wanaitakidi kuwa hafai kabila nyingine kuwa mtume, hafai kabila nyingine kuwa mtume, sababu Mtume Muhammad ni Mwarabu. Qur'ani imeteremshwa Kiarabu, na usiwe na fikra hata wewe au hata mimi, usiwe na fikra kuwa kwa nini Mwenyezi Mungu hakuleta Qur'ani Kiafrika. Mwafrika lugha yake ni ipi? Mwafrika lugha yake ni ipi? Ni Kiswahili? La. Mwafrika lugha yake ni ipi? Ni Kigiriama? La. Mwafrika lugha yake ni ipi? Ni Kipokomo? La. Mwafrika lugha yake ni ipi? Ni Kijaluo? La. Mwafrika ni Mwafrika tu. Mwafrika ni Mwafrika. Mwafrika si mtu aina moja. Afrika ni nchi pana sana kushinda Waarabu. Elewa uzuri. Na Waafrika ndio wa kwanza wa kuipokea dini ya Uislamu kabla ya Mwarabu. Fahamu hili. Usipate fikra kuwa kwa nini mtume akawa ni Mwarabu, Qur'ani ikateremshwa Kiarabu. Hii fikra itoe kabisa. Hakuna mtu bora duniani kama Mwafrika. Hakuna mtu maridhiwa mwenye kuridhia mambo ya Mwenyezi Mungu kama Mwafrika. Hakuna mtu sami'tu wa ata'tu kama Mwafrika. Nimesikia na nimetii kama Mwafrika. Mtu wa kwanza wa mtume kumsikia yeye mwenyewe na mtikiso wa viatu vyatembea peponi, pepo ambayo haijakanyagwa na mtu yoyote ule na mtume yoyote ule. Wa kwanza ni mtu Mwafrika, mtu mweusi ambao Waarabu walikuwa wakimdharau amama Rasulillah Muhammad ibn Abdullah, mwambia ya Rasulullah, ay ya Muhammad, ma wajadta shakhsan yuadhinu lana illa hadha ghurabul aswadu. Angalia maneno mabaya, angalia matusi. Watu wa Maka wamwambia Mtume Muhammad kukejeli na dharau, mwambia Mtume, hukupata watu wote wa Arabu, Makureshi, Banu Qurayza, Banu Hashim, Banu Abdul Manaf, Banu Qusay, hawa Banu Kilabi, kabila tukufu tukufu za kwa wewe ukamchagua mwadhini atuadhinie katika Maka yetu hii, katika Alkaaba hii, ukapata mtu mweusi kabila duni, ila hadha ghurabul aswadu, ukapata huyu kurabu mweusi. Angalia dharau hizi, angalia dharau za Waarabu. Waarabu walikataa Qur'ani, Waarabu walimkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walimkataa ndani ya Maka na hata Madina walimkataa baadhi yao, wengi katika watu wa Madina walimkataa Mtume. Wale wachache waliomkubali Mtume ndani ya Maka na wale wachache waliomkubali Mtume ndani ya Madina, hao ndio walifanya dini ikaenea mji wa Maka, hao ndio wakafanya dini ikaenea katika mji wa Madina. Watu wametoka Madina, Asad bin Zurara na Mus'ab bin Umair, hao kwao ni Madina, mabarobaro hawajafika hata miaka 20 hao.
Mabarobaro wadogo hawajafika hata miaka 20 hawa wawili, wakaenda kwa Mtume Maka. Mtume hapo hajagura, Mtume yuko katika mji wa Maka hajagura, hajapewa idhini, hajapata idhini kwa Mwenyezi Mungu kuwa agure kutoka Maka aende Madina. Wakaenda wakaisoma Qur'ani, wakausoma Uislamu, wakamjua Mtume, wakamwelewa Mtume, wakamfahamu Mtume sallallahu alayhi wasallama, wakafahamu dini uzuri ya Uislamu, wakaenda Madina. Hawa ndio sababu ya mji wa Madina, kila kipembe, kila mtaa, kila kibaraza, kila nyumba ikaingia dini ya Uislamu kwa sababu ya mabarobaro wawili ndani ya mji wa Madina, As'ad ibn Zurara wa Mus'ab ibn Umair. Hao mabarobaro wawili, barobaro wewe na mimi, ambayo wasema mimi hiyo si kazi yangu, kazi ya mashehe hiyo, hiyo si kazi yangu, mimi kazi yangu kula na kulala na kufanya usharobaro. Mimi kazi yangu ni usharobaro, mimi sharobaro. Wewe kazi yako ni uvae vibaya, kazi yako unywe vibaya, kazi yako maneno mabaya, kazi yako kukaa vibarazani na watu wabaya, kazi yako ni kufunga na ujuzi ufungi, kazi yako ni kufanya uharibifu, mambo mabaya, wizi, kazi yako ni kujifundisha ukora. Haya yote hayasaidii. Haya yote Mwenyezi Mungu hakuulizi na haya. Mwenyezi Mungu atakuuliza ubarobaro wako uliumaliza namna gani? Ubarobaro wako uliumaliza namna gani? Yasaluka an shababika fima ablahu, fima ablahu, fima afnahu. Huo ubarobaro wako uliisha namna gani? Ulimalizika vipi? Ulimalizika vipi ubarobaro wako mpaka ukaingia uzeeni? Uliufanyia nini? Ubarobaro, hakuna kitu kizito kwa binadamu yoyote kama ubarobaro. Ihsani yako katika ubarobaro wako ni nini ulifanya? Antabudu Allaha, ni wewe umwabudu Mwenyezi Mungu kaannaka tarahu. Hii ndio ihsani yako wewe kumfanyia Mwenyezi Mungu. Antabudu Allaha, ni wewe umwabudu Mwenyezi Mungu kaannaka tarahu. Hizo nguvu zako ulizonazo umwabudu Mwenyezi Mungu. Hayo maarifa yako ulionayo umwabudu Mwenyezi Mungu. Afya ulionayo umwabudu Mwenyezi Mungu. Pesa ulizonazo zitumie kwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kaannaka tarahu, kana kwamba wewe umuona Mwenyezi Mungu. Fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe humuoni Mwenyezi Mungu, fa innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu yaraka, akuona. Yeye Mwenyezi Mungu akuona. Mwenyezi Mungu asema la taabuduna illa Allah, hamfai kumwabudu isipokuwa Mwenyezi Mungu. La taabuduna, hamfai kuabudu illa Allah, isipokuwa ibada yenu mwabudu Mwenyezi Mungu pekee. Wa bil walidaini, na kwa wazazi wawili ihsana. Angalia radhi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe ameifungamanisha radhi na wazazi wawili. Hiyo ndio ihsani ya mwana kumfanyia babake mzazi, ya mwana kumfanyia mamake mzazi. Ndio wabil walidaini ihsana. La taabuduna illa Allah, msimwabudu asiokuwa Mwenyezi Mungu. Wa bil walidaini, na wazazi wawili ihsana, mwafanyie wema. Tena hasa hasa wema wako ni mwafanyie wazazi wako wakiwa katika hali ya uzee.
Nguvu hawana, afia hawana, akili pia zimepotea. Wewe mzazi wako hauwezi kumwangalia kwa hali yoyote ile. Wewe ni kumwangalia mke wako, wewe ni kuangalia watoto wako peke yake. Tena wengine hata watoto wao pia hawaangalii, watoto wao pia hawaangalii. Wacha mzazi, wacha baba na mama, hapiti kwa baba na mama. Je, aweza kumsaidia huyu ndugu yake mzazi, ndugu yake kuzaliwana? Hukuweza kumsaidia baba na mama, ndugu yako utamsaidia wewe? Kuna watu au kuna watoto wanakuwa hawamjui baba wala hawamjui mama. Kuna jirani amemchukua mtoto yamlea, kisha akimdanganya danganya akamwambia, mimi ndo mamako, mimi ndo babako. Babangu yuko wapi? Kazi wamezaa watoto wakawatupa, wakawa hawaangalii. Mtu mwingine amchukua mtoto amsomesha skuli, amsomesha madrasa, alafu baba yule au mama yule aambia mwana, mimi mamako, kumbe si mamake. Sasa ya mtoto kwa mzazi ni amfanyie wema babake mzazi na mamake mzazi kwa hali yoyote. Lazima umfanyie wema babako na mamako kwa hali yoyote. Ukiwa uweza kumnunulia nguo, mnunulie, chakula mpatie kwa hali yoyote, kumjulia hali kila siku mpaka akaage dunia. Wewe lazima umfanyie, si khiari, ni faradhi, ni lazima. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na rawahu an Abdullah bin Samit katika Musnad ya Imam Ahmad an Abi Dharr al-Ghifari radhiallahu anhu, radhi ya Mwenyezi Mungu imfikie yeye, an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, sema Mtume, la tahqiranna min al-ma'rufi, la tahqiranna min al-ma'rufi shay'an wa in lam tajid faliqu akhaka biwajhin muntaliqin, akhrajahu Muslim. Hadithi iliyopokewa na Abdullah bin Samit iliyo katika Musnad ya Imam Ahmad, Mtume sallallahu alayhi atuambia, la tahqiranna, usidharau, usidharau, min almarufi, wema wowote ule, yani katika wema, shay'an, chochote kile. La tahqiranna, usidharau, usidharau, min almarufi, katika wema, min almarufi, katika jambo zuri, shay'an, kitu chochote kile, hata kama ni kitu namna gani kidogo, usidharau. Wa in lam tajid, hata kama hukupata, faliqu akhaka, namna ya kumtatua, ya kumsaidia ndugu yako, huna namna ya kumsaidia ndugu yako, basi biwajhin muntaliqin, kule kuonana na ndugu yako kwa uso wa tabasamu, kule kukutana na ndugu yako Muislamu, hata asiokuwa Muislamu, kukutana na uso wa kucheka, wa uso wa furaha, uso mzuri. Sio masaa yote wewe una hasira, masaa yote sura zimekunjana kama watu wa motoni, saa zote una hasira, saa zote wewe ni mtu wa ghadhabu. Yani wema, hata kama ni mtu kumpa salamu alafu unatabasamu, huo ni wema. Huo kutabasamu, huo ni wema, huo ni wema, huo kutabasamu ni wema. Kule akuone, mashallah, kila unapomwona fulani anatabasamu, acheka, ana furaha, huo ni wema huo. Usitafute wema mpaka uchukue mamilioni ya pesa umpe mtu, la. Ama ufuturishe watu pilau wenye nyama, kila sinia ina minyama mpaka mtu akishika nyama anaanguka. Si hivyo. Ama wape watu Kila siku msikitini, kila wakisali wapa shilingi 10,000 10,000. Sio wema huo. Sasa kuna mwingine hata dala hana. Hawa watu wape nini? Kuna wengine wana mapesa tele tele, lakini wanapiga picha kutuma watu wengine kuuza sura za watu kwa wengine, na pesa nazo tele mtu. Wema wake ambao ameona ufanye ni apige picha awatumie watu huko mbele mbele, wampe pesa ale uzuri mwaka mzima kwa kuuza sura za wengine. Huo ndio wema wake huo. Huyo atakuwa atafanya wema saa ngapi huyo? Huyo atafanya wema saa ngapi? Mpaka simu yake pia ukiwa unajua namba yake amekuwekea block tu, yani blocked. Block yenyewe amekuwekea, ukipiga yeye akuona, haingii kwake, lakini yeye aweza kukupigia wewe humpati, yeye aweza kukupata. Wako wanadamu hao mpaka leo wapo, hawana njaa hao, wana pesa, aweza kuwanunua watu wa bongo yote hii akawanunua, lakini roho mbaya, choyo, roho yake imejaa uovu, hana ihsani kwake yeye, hana ihsani kwa mwingine yoyote. Je, huyo atakuwa na ihsani na Mungu? Ikiwa hana ihsani wanadamu wenzake, atakuwa na ihsani kwa Mungu huyu namna hii? Ikiwa yeye kwa wenzako ni muovu, hata kwa Mungu huwezi kuwa mwema wewe. Wanadamu wakikufanyia, wakaanza kukusema kwa ubaya, fulani naye hafai, fulani naye ukipitapo fulani hafai, upitapo fulani hafai, upitapo fulani hafai, ujue ufai kweli, ujue wewe ufai kweli, ujue ufai kweli kabisa. Kisha Mwenyezi Mungu azungumza wa bil walidain ihsana, na kwa wazazi wawili wafanyie wema wazazi wawili. Kisha akataja watu ambao wafaa kuwafanyia wema, wadhil qurba, na wale ambao wako karibu nao, mjomba, shangazi, ami na wengineo, waliyatama na aitama, mayatima wale hawana baba. Kuna wengine hawana baba ni yatima, kuna wengine hawana baba na mama ni mayatima. Pia wafanyie wema, ikiwa utawajua unao uwezo, wafanyie wema kwa haja yoyote, kwa shilingi 5, dala, 1000, 200, 100, shilingi 50, wafanyie wema mayatima. Atakayekulipa ni Mungu. Wal masakini, hao ni watu sampuli tatu Mwenyezi Mungu amewataja ndani ya Qur'ani. Watu sampuli tatu, binadamu kwa binadamu, wafanyane wema wao kwa wao. Dhil qurba, wakaribu wako, mjomba, shangazi, anti na wengineo. Waliatama na mayatima, wewe wafanye wema, wewe mwenye uwezo, chochote kile ambacho unacho. Wal masakini, na masikini, hakuna hata mmoja asiyojua masikini kina nani. Uwezo uko nao, wafanyie wema wale masikini. Kisha waqulu linnasi husna, semeni kwa watu mazuri. Waqulu, semeni na mseme, linnasi, kwa wanadamu wenzenu wenu, husna, mazuri. Ukiwa na wenzako waambie mambo mazuri, zungumza maneno mazuri kwa wao, ili ukitoka kwa wao wakusifu na uzuri. Waqimu sala, nikimalizia, waqimu salata, kisha msimamishe swala tano kwa wakati. Wa atu zakata, na mtoe zaka za ile mali ya Mwenyezi Mungu aliyowaneemesha. Wa atu zakata, mtoe zaka za mali ambayo Mwenyezi Mungu amewaneemesha. Kila mtu ana zaka yake ya mali ambayo ana namna yake ya kuitoa zaka ile. Ukinyima zaka Kuwapa masikini zaka yako, mali yale yamefika kiwango cha zaka, ukatolea zaka, ndio pale utaona una maafa kila siku, maradhi kwako hayaishi. Pale Mwenyezi Mungu unaona kumekuja ametuma waizi wamekuja kuiba, sababu mali yale yalikuwa yana haki ya zaka, huku yatolea zaka, ndio unaona yanaibwa, mara yanapotea, mara unapata hasara, mara unafilisika kwa sababu mali yale, mara kuna maradhi wanaingia panya wanazila zile mali zako, mara kama ni ng'ombe, mbuzi zinakufa kufa ovyo ovyo, kwa sababu wewe hutoi zaka, hata kama yale mali yako yamefika kiwango ni halali, yamezunguka na mwaka, lakini huyatolei zaka, ndio pale yanapata maafa mengi, yanaangamia mali yale, kwa sababu mali yale huyatolei zaka ambayo ni haki ya watu wengine, si haki yako. Mada ni ndefu na mpaka hapa tumepata faida. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama, walhamdulillah.